Ni kwa ajili ya kuangusha wanaodharau, wanaotukana. Mungu wa madhabahu.
Amen.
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 Ninaishi kufunguliwa.
Amen.
Ninaishi kubarikiwa. Ninaishi kufunguliwa. Ninaishi kubarikiwa.
Amen.
Mfalme, mfalme alipoona kwamba Daudi hakuweza na silaha zake, akakuja kumwelezea, hapana, Daudi, huyu mtu alianza vita kuanzia utotoni, ana ujuzi.
King. King. When he saw that David was unable with his weapons, he came and told him, no, David, this man, he started being a warrior from childhood. He's skilled.
Kushindwa kwako si kushinda kwako.
Your defeat, not my defeat.
Kama we ulishindwa, mimi nina upako.
If you are defeated, I Amen.
Na siko peke yangu, niko na Mungu.
Amen. Amen.
Siko peke yangu, niko na Mungu.
Together Amen. Oh yes.
Kwa sababu mtu anaokuwa na upako, kila anachotabiri kinafanyika.
Because somebody is anointed, whatever he prophesies, it must be.
Acha nikwambie, kama hujua mambo ya roho, tunaweza kuongea na kuomba ya kwamba watesi wetu wakufwe.
Let me tell you, if you don't know the things of the Spirit, we can speak and pray that our adversary to die.
Wingi hawakufa kimwili, wingi wanakufa kiroho.
Many never die physically, they die spiritually.
Wanakufa kiroho, kazi yao inaisha, wanafukuza kwa uchawi, wanaangamiza kwa uchawi, na wanafungwa kwa uchawi.
They die spiritually. Amen.
Kwa maneno ya kinywa chako utakosesha watu kazi. Kwa maombi ya usiku wa leo utahamisha watu.
Captive.
Amen.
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 Hey, huyu mtu ana ujuzi, huyu mtu ana ujuzi,
This man is skilled. Skilled warrior.
lakini
But
huyu akainua miungu yake.
this one raised his idols.
Vita havikukuwa vya Daudi na Goliathi, vita vilikuwa vya roho.
Battle was not between David and Goliath. Battle was spiritual.
Huyu uhusiano na Mungu wake, huyu uhusiano na Mungu wake, huyu ameamini Mungu wake, huyu ameamini Mungu wake.
The relationship with his God, the other one is relationship with his idol. This one has trusted his God, has trusted in his idol.
Vile tumekuja kwa madhabahu haya, tunaamini Mungu wa madhabahu haya.
The way we have come to this altar, we believe God of this altar.
Madhabahu yote iliyoinuliwa ya uchawi na uganga, baada ya maombi ya leo inabomolewa, inabomolewa, inabomolewa.
Amen.
Daudi akaangusha Goliathi, waliomdharau wakanyamaza.
David make Goliath to fall. Those who despise him were quiet.
Mfalme akakasirika,
King became angry.
lakini watu wakaanza kuimba jina la Daudi.
But people started singing the name of David.
Watu hawataimba jina lako vile huko simple.
People cannot sing your name the way you are.
Watu wataimba jina lako kwa kile ambacho umefanya.
People sing your name for what you have done.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, waliokuona bure, kile unachofanya ndicho kitatajwa, ndicho kitatajwa, ndicho kitatajwa, ndicho kitaongelewa.
I Now.
Amen.
Amen.
Daudi ameua, Saul ameua.
David has killed, Saul has killed.
Kile unachofanya ndicho kitaimbwa, ndicho kitafanywa,
What you do Amen.
Amen.
ndicho kinakuletea vita.
Battle to you.
Kwa hiyo usiogope.
Don't be afraid.
Majina yote tunaopewa ndiyo viwango vya vita.
Every name that you are given is the level of our battles.
Kwa hiyo vita haviishi, lakini Mungu ametupa uwezo na mamlaka.
Battle never ends. But God has given us power and authority.
Sikilize vile Mungu anavyosema.
Listen to the way God says.
Mathayo 18, 18 hadi 20.
Matthew 18, 18 to 20.
Sikilize mahali linaojivunia.
Listen to where to be proud.
Kwa hiyo usiogope.
Fear not.
Kinywa chako kinaponena, tumepewa uwezo na mamlaka kwa vinywa vyetu.
Your tongue when it speaks, we have been given power and authority in our tongue.
Tukifunga hapa duniani tumefunga, tukifungua mbinguni imefunguliwa.
When it binds on earth, when it on heaven,
Mtu anaokuwa na upako anafunga na anafungua.
Amen.
Opens. Amen.
Hey,
Amen.
nani anaamini ya kwamba malango ya mambo makuu yanafunguliwa?
Who has believed that the door of great things are open.
Kinachofungua haya malango kakufungua tu.
Whatever open the doors, Just a key, a little key, a little key, a little key.
Amen.
Amen.
Acha nikwambie, kifunguo
Let me tell you, a key
havifunguani.
A key cannot open another key.
Kifunguo.
A key.
Ubebe kifunguo ya hiki, ufunguo iko haifunguani.
To carry a key, to use the key to open it.
Kwa hiyo maombi ya leo yana kila ambacho yana mlango ambao inafungua.
Now the prayer of today has got what? Amen. Amen.
Maombi ya leo Wednesday, kuna mlango inafunguliwa.
Amen. Amen.
Maombi ya Friday kuna mlango inafunguliwa.
Amen. Amen.
Maombi ya Jumapili kuna malango inafunguliwa.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kinywa changu kinafungua.
Kinywa changu Kinafungua. Amen.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 18:18. Amin nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa.
Ninawaambia nini? Awali ni sisi tuliopakaliwa mafuta
Amen.
Amen.
kama vile ulivyopaa.
Amen.
Unapoambatana na Mungu, unapokuwa mtiifu, umepewa uwezo na mamlaka kwa kinywa chako.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Chochote tunachofunga ni kumaanisha leo mchawi yoyote aliyokufuata, aliyotaja jina lako,
Whatever we bind, it means today every
Jina la Yesu.
kazi yake inaisha, kazi yake imefungwa, mamlaka yake imefungwa.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Amen.
Aliyokutajia ya kwamba utakufa, hautakufa, utaishi.
Who says that you'll die? Whoever dies will live. Amen.
Aliyosema tutakaona,
Who said that let us see.
Wao ndio watakuona kabisa, watakuona wao, wataimba.
Let the one Amen. Amen. Those Amen.
Unajua kuna mwimbo ingine unaweza kuniimbia,
There's another thing you can sing for me.
aujue vile umeimba umelia, kwa sababu kuna neema ya heshima na utukufu.
You don't know the way you sing, you know. Because there's the word of glory and honor.
Wewe uliosema katakufa, lakini neema inapokuja unajipata unaanza kunipigia makofi.
Amen. You say that I'll die. But when the word comes, just you clapping for me.
Acha nikwambie, waliokuwa wanakuongelea mabaya baada ya maombi haya watakushangilia, watakushangilia, watakushangilia.
Let me tell you. Those who are speaking evil about you, after this prayer, clap for you. Clap for you. Clap for you.
Aha.
Amen.
Yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Tumeelewana?
Do you agree?
Ni kumaanisha
It means
Goliath hakuanguka bure, kwa sababu Daudi alichaguliwa, akapangwa, akapresentiwa.
Goliath just he never fall just in vain. David was chosen, he was planned, and he was presented.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaokuwa na mafuta, nguvu za Mungu ziko ndani mwako.
Somebody is anointed. The power of God in him.
Amen. Nguvu za Mungu zikishaingia ndani mwako, kwa nini unaogopa?
When the power of God has entered in you, why are you afraid?
Amen.
Kwa nini unaogopa?
Amen.
Why are you afraid?
Usiogope mtu yeyote.
Fear not.
Wewe nena tu, wewe nena tu.
You just speak. Just speak.
Umepewa uwezo na mamlaka, tumia mamlaka.
You are given the power and authority. Tumia authority.
Mamlaka unao, usilielie kwa vile unavyoona, tumia mamlaka.
Authority you have. Don't cry. What you are seeing. Apply authority. Amen.
Amen.
Oh, Pastor Dudu haiko kwa ajili ya kufanya watu wakuwa watumwa.
Pastor Dudu is not in order to make people to be slaves.
Pastor Dudu ako kwa ajili ya kufanya watu kuwa wanafunzi.
He's here to make people to be disciples.
Kwa hiyo hata ukikue kwako, weka mkono juu, ita moto wa Bwana, unashuka na unafanya kazi.
When you're at your home, raise up your hand, call the fire of God. It will come and it will work.
Amen. Ya.
Yes, yes, yes. When you walk together with Pastor Dudu, when you're obedient to God, grace, power, and anointing that is in Pastor Dudu, when he speaks over your life, wherever you reach, you are the winner.
Unapoambatana na Mungu wa Pastor Dudu, unapokuwa mtiifu na Mungu wa Pastor Dudu, neema na nguvu na upako unaokuwa Pastor Dudu akinena juu ya maisha yako, popote unapofika unatoka mshindi,
Oh yes.
kwa sababu Daudi hakuangusha Goliathi kwa nguvu zake, ni kwa upako wa Samueli.
David never made Goliath to fall by his power and anointing Saul.
Amen.
Makuhani hawakuikaa kwa madhabahu ijapo Musa hakuweka.
Priests never dwell in the altar if Moses never anointed them.
Ndio kwa maana Mungu Yesu pia akawapea uwezo na mamlaka.
That's why Jesus also gave them authority and power.
Wanani?
To who?
Wale aliochagua.
Those he had chosen.
Wewe pia umechaguliwa leo,
You are chosen tonight.
Amen.
You are chosen
umechaguliwa leo,
Amen.
tonight. You are chosen
umechaguliwa leo,
Amen.
tonight. You are chosen
umechaguliwa leo.
Amen.
tonight.
Ninakwambia hii maombi wiki hii, mkambi ya wachawi, kazi imeisha.
I'm telling you this prayer, the whole of this week, in the camp of the devil, their work has ended.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha nikwambie, kuna watu ambayo wana chuki Wana hasira, Amen.
Let me tell you, there are people who Have hatred. They are angry.
Ni wachawi.
Amen.
Wakikupa kazi, usipotimiza kazi, wanakuwaka na hasira.
When they give you assignment, when you don't accomplish the assignment, they are so angry.
Kwa hiyo hasira yao watamaliza kwa ajenti wao,
Now their anger will end with their agent.
Amen.
ajenti yote walioweka kwa maisha yako ili akukontrol, ili akuhangaishe,
Every agent that placed in your life just control you,
Kwa jina la Yesu.
ili akuzuilie.
hinder you.
Leo katika maombi haya, kwa kambi yao, kwa kambi yao, amepata mambo,
Today, in prayer, camp,
Kwa jina la Yesu.
amepata mambo, amepatikana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote,
Wawili wenu wakipatikana tu katika jambo lolote, ya kwamba tuingie, papa, niko na mambo ninataka tuombe, ninataka uniombee.
Two of you, when they agree in anything, let us enter. Papa, I have issues. I want us to pray. I want you to pray for me.
Tukipatana, ukiambatana na mimi,
When you meet, we agree, work
Amen.
ukikuwa mtifu,
together. When you're
Amen.
Amen.
obedient, when you pray
tukiomba Mungu,
Amen.
Amen.
Mungu anashuka.
to God, God will come
Amen.
Amen.
down.
Shida ni nini?
What is the problem?
Shetani amekalia watu wengi,
The devil
Amen.
wana viburi,
dominating over many people.
Amen.
Amen.
They operate in pride. They are rude.
ni vipofu, hawasikii.
They are blind. They don't hear.
Amen.
Pastor Dudu akimwambia kitu, yeye anajua.
If pastor tells you something, they know more.
Amen.
Halo.
Hello?
Amen.
Aha.
Watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Rudi hapo vizuri.
Amen.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Aha. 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 Aha.
Amen.
Malizia 20.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Amen.
Hapo jina la Mungu
Amen.
Amen.
The name of the Lord.
inapotajwa mali, shetani hawezi kuikaa,
When he mentions someone, the devil can't
Amen.
Amen.
kwa sababu Mungu ni Baba.
control.
Amen.
Amen.
Mungu ni Baba.
God is the
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mali pana uwepo wa Mungu, mtu aya.
Father. Where there is the presence of God,
Amen.
Amen.
Mali pana uwepo wa Mungu,
where there is the presence of God,
Amen.
shetani hawezi kuikaa.
the devil
Amen.
Amen.
cannot dwell there.
Mpendo, kwa nini shetani bado anakutawala?
Brethren, why is the devil dominating over you?
Amen.
Kwa nini?
Why?
Amen.
Amen.
Madhabahu bado inakutawala.
The altar is still
Amen.
Amen.
Kwa nini laana inakutawala?
controlling you. Why curses are
Amen.
Amen.
controlling you?
Kwa sababu Mungu ako juu
Because God is above
Amen.
ya shetani.
the
Amen.
Amen.
devil.
Shetani na Mungu hakuna vita.
The devil is God. They don't
Amen.
Amen.
battle.
Shetani hako vita na sisi,
The devil has battled with us.
Amen.
hako vita na jina na baraka
He's battling with the name and blessing
Amen.
ambazo Mungu ametupa.
which God has given unto us.
Amen.
Lakini mali wawili watatu wanapokusanyika, uwepo wa Mungu ukikuwa mahali hapa, shetani hawezi kusimama.
But where two or three, they are gathered, the presence of God is being there, the devil cannot
Amen.
Amen.
stand there.
Ni kumaanisha vita si vyako,
It means that battle is not
Amen.
vita ni vyake.
yours.
Amen.
Amen.
Yeye akiingia anacommand.
Battle is the Lord's. When he intervenes, he commands.
Amen.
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 Inua mkono juu, sema leo
Raise up your hand. Say tonight,
Leo
kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus,
uwepo wa Mungu
uwepo wa Mungu
the presence of God
uko mahali hapa.
uko mahali hapa.
Chochote
Chochote
whatever they have
walioweka
walioweka
placed in
kwa maisha yao
kwa maisha yao
life,
kinaenda, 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 kinaniachilia kwa jina la Yesu.
inaenda, inaenda kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la
Majina yote walionipa ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yesu. Amen.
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 Shusha sauti kidogo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Sikiliza, malizia na kitabu ya waraka wa kwanza wa Yohana 2 20 na 27, 20 koma 27.
Listen. First John chapter 2, 20 and 27, 20, chapter 20, then chapter 27.
Waraka wa kwanza.
First John,
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:20 nasema, nanyi mmepakwa mafuta ya yeye aliye mtakatifu.
Aha. Aha. Yes, inasema nini? Yeye aliyekuwa mtakatifu ameshatupaka
the one who is holy
Amen.
Amen.
mafuta.
Amen.
anointed us.
Amen.
Kwa hiyo mimi siogope
Amen.
Amen.
mchawi, siogope,
Amen.
Amen.
Not afraid of wizards.
kwa sababu si mimi,
Because not
Amen.
ni Mungu
me, He's God
Amen.
aliyonichagua,
who chose me,
Amen.
aliyoniita,
who called me,
Amen.
aliyonipanga.
Amen.
who planned me.
Akishanipaka mafuta, unaogopa nani?
After already anointed me, who do you
Amen.
Amen.
fear?
Mchawi akuja achukue mdongo wa miguu yako, unaogopa nini?
A wizard comes and take the soil from your feet. Why are you afraid?
Achukue nguo yako, unalia nini?
And take your clothes. Why are you crying?
Amen.
Akuja na mavi ya yambe,
To come and pieces.
Amen.
akuwe na vitu akutupie,
Have things to
Amen.
unaogopa nini?
throw to you. Why are you afraid?
Amen.
Tena kwa njia nyingine, mali wewe unakanyaga unaharibu
In other words, where you are stepping, you are destroying
Amen.
kazi yao.
their works.
Amen.
Mali wewe unapita unaharibu
Where you are passing, you are destroying
Amen.
mipango yao.
their plans.
Amen.
Inatakiwa waelewe ya kwamba mtu wa Mungu
They are supposed to understand that
Amen.
a man of God has
amepita mahali.
Amen.
passed here.
Aha.
Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Tumejua yote. Ni kumaanisha kwamba mtu aliyochaguliwa na Mungu si kipofu.
And we know all things. Somebody has been chosen by the Lord, not blind.
Amen.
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 Anokuwa na upako ana macho ya kiroho,
Whoever is anointed has got a spiritual
Amen.
ana masikio ya kiroho.
eye, spiritual ear.
Amen.
Daudi anaona Goliath ni ndege.
David, he sees Goliath is a bird. Amen.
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 Anaona Goliath ni ndege,
He sees Goliath as a bird.
Amen.
ndio kwa maana alichukua mawe.
That's why he took a stone.
Lakini Saul ambaye hakukuwa na Mungu bado anaona experience.
But Saul, who was not having the Lord, he sees upon experience.
Kisika unavyoona wacha vita ilivyokufuata, waganga na watu wanaokulani
In which way that you see wizards, the battle that's following you, witch doctors and people who curse you,
Amen.
waone kwamba ni mpango,
see them like,
Amen.
Amen.
waone kwamba nyengelele,
see them like,
Amen.
Amen.
waone kwamba chikunyi ni chikunyi,
see them,
Amen.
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 waone kwamba ni cha.
See them that they are rats or ants.
Usione vita vile waliohangaisha wazazi wetu, waliohangaisha wao na mimi never.
Don't look upon the battle. The way they disturb their parents, they disturb, they are disturbing
Kama
Amen.
also. If they are made many to fall, to you, you are
wameangusha wengi, kwako wewe uko tofauti.
Amen.
different.
Amen.
Wewe umepakaliwa mafuta,
Amen. You have been
Amen.
Amen.
anointed.
una ujuzi.
You are skilled.
Amen.
27 inasema nini? Malizia hapo 27.
Nanyi mafuta yale mliopata kwake
Verse 20.
Aha, yanaekaa wapi?
yanakaa ndani yenu.
It dwells in you.
Basi kama yameshakaa ndani mwetu, si bure, yanatufunza.
It's dwelling in us, not just in vain. It's teaching
Amen.
Haya mafunzo ninayokufunza si kufunza na mwanadamu,
us. The teaching that I'm teaching to you, I was never taught by man.
Amen.
nimefunzwa na mafuta, nimefunzwa na mafuta.
I've been taught by the anointing. I've been taught by the anointing.
Amen.
Mafuta iliyokuwa kichwani mwangu yafanye mambo kwa maisha yako.
The anointing above my head. Do things in your life.
Amen.
Kama una imani, shout fire.
If you have faith, shout fire.
Bye.
Fire.
Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa ajili mtu kupata ile uwezo na mamlaka, kaa ndani ya Yesu,
In order somebody to have the power and authority, dwell in Jesus,
Amen.
tembea na Yesu,
walk with
Amen.
kula na Yesu,
Jesus, eat together with him,
Amen.
amini Yesu,
believe in Jesus,
Amen.
kimbilie kwa Yesu,
run to him,
Amen.
usiogope,
fear not,
Amen.
usijilaumu,
Amen.
condemn,
usijihukumu, kwa
Amen.
condemn yourself, because the
sababu mafuta ya Mungu yu
Amen.
anointing of God is in
ndani mwako.
Amen.
you. Amen.
Nani anaamini?
Who has believed?
Amen.
Nani anaamini?
Who has believed?
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord. Amen.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, ingia katika maombi, ambie Jehova, usiku wa leo
Stand upon your feet. Stand upon your feet. Start praying. Tell Jehovah, tonight,
Usiku wa leo
ninakuhitaji,
I need you.
ninakuhitaji,
Ninakuhitaji.
ninakuhitaji,
I need you.
Ninakuhitaji.
I need you.
ninakuhitaji, nipe nguvu
Ninakuhitaji.
Give me power
Nipe nguvu
na mamlaka,
and
na mamlaka.
kile ulichoweka ndani mwangu,
authority. What you place in me,
Kile ulichoweka ndani yangu,
siri ya huduma
the
siri ya huduma
Siri ya huduma
secret of the ministry,
iliyofichwa ndani mwangu
iliyofichwa ndani mwangu
iliyofichwa ndani mwangu
ionekane
be seen.
ionekane kwa neema ya leo, kwa upako wa leo.
kwa neema ya leo, kwa upako wa leo, wiki hii
This week,
Wiki hii unijaze, unijaze na nguvu
nijaze, nijaze na nguvu na
power,
na mamlaka na ufunuo,
mamlaka na ufunuo, nifunze kwa
revelation.
nifunze kwa jina la Yesu.
jina la Yesu. Anza kuomba, anza
Start
Asante
kuomba.
praying.
Jehova. Bwana,
In the name of
Jehova,
ninakuhitaji.
Jesus Christ,
Kile
upako uliweka juu
the
ulichoachilia ndani mwangu
yangu
anointing
Bwana ikaweze kufanya kazi,
ikaonekane. Unifunze, uniwezeshe
anointed
ianze kufanya kazi.
Baba. Baba,
and working
Bwana nijaze,
uniwezeshe Mungu,
Give me power,
Yesu
unijaze Baba,
Father Lord, to work the
nijaze na nguvu na mamlaka,
unijaze Mungu wangu,
Lord.
unijaze Bwana yote iliyojificha ndani mwangu.
kila ambacho uliweka ndani mwangu Jehova kionekane Baba,
What you have
Ninataka Bwana ianze kuonekana, ianze kufanya kazi.
kionekane Jehova, uniwezeshe Baba, uniwezeshe Baba, uniwezeshe Mungu,
Unijaze na uwezo na mamlaka,
Power and authority.
unisaidie Baba, unijaze Baba, achilia nguvu Baba, achilia neema yako Baba, achilia uweza Baba, achilia uweza Jehova, ni wewe tu Baba unayeweza Jehova, uniwezeshe Baba, uniwezeshe Baba, uniwezeshe Jehova, unijaze Baba, uniinue Baba, uwe pamoja nami, unisaidie Baba, unisaidie Jehova, kila ambacho uliweka ndani mwangu kiweze kufanya kazi, kila ambacho uliweka Baba, kiweze kufanya kazi.
unijaze na nguvu, unijaze na nguvu. Achilia ushindi Bwana, nipe mamlaka Yesu, nipe mamlaka Jehova, ninakuhitaji Yesu, uniwezeshe Bwana na mamlaka, uniwezeshe Yesu na mamlaka. Ijapo Bwana kuna mali sikuwa naweza, ijapo kuna mali sikuwa naweza kufika, ijapo kuna vitu ilikuwa inanishinda. Yesu ninakuhitaji, nipe mamlaka, nipe uwezo, Nipe uwezo, nipe uwezo, ninakuhitaji, unijaze Bwana, unijaze Yesu, unijaze Jehova.
Unisaidie Baba, unisaidie Baba, unishikilie Baba, uwe pamoja nami, uwe pamoja nami, unisaidie Baba, unisaidie Baba, fungua Baba yangu, unifungue Baba, unifungue Jehova, maana unasema unapofungua hakuna atakayefunga.
Ninaombi tofauti, ninaombi tofauti, ninaombi tofauti, uniwezeshe, uniwezeshe, uniwezeshe kila mamlaka yote iliyokuwa juu yangu Bwana, ya vita, ya giza, ninakuhitaji, uniondolee Yesu, uniondolee Jehova, uniwezeshe.
Unifungue Baba, unifungue Jehova, unisaidie Baba, uniongoze Baba, uniongoze Jehova, uniongoze Baba, uniondolee Baba vizuizi vyote, ondoa kiburi, ondoa kiburi Baba, ondoa kiburi Jehova, ondoa Baba, achilia utiifu Baba, utiifu Jehova.
Roho Mtakatifu, wewe ni msaidizi, kaa ndani mwangu, uanze kunifunza, uanze kunifunza Bwana, achilia roho yako ndani mwangu kama vile ulivyoachilia roho yako ndani mwa Daudi.
Baba, uniambatanishe na kuhani wa madhabahu haya, ukaniambatanishe Baba, ukaachilia utiifu Baba, ukaachilia utiifu Jehova ndani mwangu Mungu wangu, unisaidie Baba, unisaidie Baba, uniwezeshe Baba, uniwezeshe Jehova, uniwezeshe Baba, uniambatanishe Baba na wewe Baba yangu, uniambatanishe Jehova na kuhani wa madhabahu haya, unisaidie Baba, kila kiko ndani mwake Jehova Mungu, Jehova Baba, uambatanishe na changu Baba,
Bwana, ninakuhitaji, roho yako ikae ndani mwangu wiki hii Yesu, roho yako ikae ndani mwangu, roho ya ushindi, nguvu zako zinikalie sasa, neema yako Yesu, ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Bwana, kaa ndani mwangu, kaa ndani mwangu, kaa ndani mwangu, chukua kile uliachilia ndani mwangu, uniguze sasa.
Holy Ghost, Holy Ghost, Ina mkono wako juu
kionekane Mungu, unisaidie. Fire.
Raise up your hand when I'm praying this prayer.
ninapofanya maombi haya. Jemadari, ninakushukuru usiku wa leo kwa neema na nguvu ulionipa, kwa ufunuo na neno hili ni kwa ajili ya kuleta utofauti, ni kwa ajili ya kujaza mtu aliyopungukiwa.
We thank you, Commander, tonight. Grace and power given to me. Revelation and this word in order to bring the changes, in order to fill somebody who deteriorated.
Kuanzia siku ya leo, huduma iliyofichwa katika maisha yao ionekane Jehova.
From today, the mystery that is hidden in our lives to be seen, Jehovah.
Mapito na mvita ambayo wamepitia, Bwana uwape ushindi.
Challenges and battles that they have been facing, give them victory.
Upako ulioweka kichwani kwao kuanzia siku ya leo, ninaachilia neema na kibali, ninanena juu ya madhabahu haya, uwapiganie, uwapiganie, uwafungue, uwajibu.
Anointing above their head. From today, I release grace and favor. I speak over this altar. Fight their battles, fight their battles, deliver them, answer them.
Maombi haya yakuwe kifunguo yanayofungua mambo makuu, yanayofungua malango, yanayoleta mafanikio.
May this prayer to be the key that open the things, that open the door, that bring prosperity.
Asante Jehova, asante Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Thank you, Jehovah. Thank you, mighty God. In the name of Jesus Christ. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu, pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord. Clap to the Lord. Clap to the Lord.
Amen.
Amen.
Shika sadaka yako na kuja mtolee Jehova.
Take your offering. Come and give it to the Lord.
Ujumbe tunazidi kuendelea nayo.
We are continuing the message.
Friday itakuwa fire. Amen.
Amen.
Leo tumeacha hapa
Today you have ended from here.
ili tusisumbue watu zaidi, lakini Friday itakuwa fire.
Never to disturb people more. But on Friday, it will be fire.
Jumapili itakuwa fire.
On Sunday, it will be fire.
Sitaki kuifanya kwamba ni semina, lakini ninaenda wale watambatana na Mungu wa Pastor Dudu katika mwezi huu, ninakuambia malango haya, maombi haya ni kifunguo.
I don't want to do it. That is a seminar. But I'm going. Those who will walk together with God of Pastor Dudu through this month. I'm telling you that this door, this prayer is a key.
Amen.
You never
Hautang'ang'ana,
Amen.
struggle. You never be
hautalialia,
Amen.
crying. You never be a
hautaombaomba.
Amen.
beggar.
Maombi yako yatakupa neema,
Your prayer will give you grace,
Amen.
yatakupa kibali,
will give you
Amen.
yatakupa baraka,
favor, will give you
Amen.
yatakupa mafanikio,
blessing, will give you
Amen.
yatakupa uponyaji.
prosperity, will give you healing.
Amen.
Maombi yako.
This prayer.
Amen.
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 Kabisa. Kuna vitu mingi ambavyo sijagusa, lakini Mungu azidi kutusaidia
There are many things which I've never touched on, but God to continue to help us,
Amen.
ili kanisa tukue katika umoja.
so as the church to be united.
Amen.
Wawili
Two,
wanapopata,
when they agree,
wakiomba lolote, Baba atawatendea.
when they pray anything, Father will do unto them.
Amen.
Hapo ndiye shetani ataki wawili wapatane.
That's when the devil does not want. Two, when they agree.
Sijui kuna mtu amenyelewa.
I don't know if somebody
Amen.
Ndipo shetani anaingia.
understands me. That's when the devil enters.
Lengo kupinga unabii ulionena,
The main reason to oppose the prophet that was spoken,
Amen.
tuzaa na tutawala.
to multiply and to dominate.
Ya pili, mali wawili watatu wanakusanyika, ni kumaanisha kwamba mkusanyiko wowote unaokuwa watu katika umoja, uwepo wa Mungu uko mahali pale.
Secondly, where two or three are gathered, it means that every gathering that there are people who are united, the presence of God in their midst.
Lakini Angalie leo kanisa, shetani ametutawala.
But when you look upon the church today, the devil is dominating over us.
Lengo lake ni nini?
What is their reason?
Aweka ukabila, aweka ubaguzi ya awe ni wa maskini, awe ni watajiri.
To put tribalism, to put discrimination. This one are poor, this one are rich.
Zaidi sisi wachungaji tunalemea wale ambaye hawatoi, wale wanaotoa njo tunatembelea kwa manyumba zao, njo tunaenda kuweka maombi, lakini wale hawatoi hatuwatembelee.
Especially we pastors, we come. Those who don't give. Those who give, we visit them in their house. We go to pray for them. But those who don't give, we don't visit them.
Ni ngumu sana nguvu za Mungu zishuke.
It's so hard. The power of God to
Amen.
Tutakuwa tunatawala, tutakuwa tunadumu, lakini Mungu haiko pamoja nasi.
come down. We'll be dominating, we'll be attending, but God not together with us.
Amen.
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 Hiyo tutaiongelea. Nimesema nimeruka vitu mingi, lakini tutafunza ili tujielewe.
But we'll continue to teach so as to understand ourselves.
Ukubali hata vile tuko wachache kanisani, tukubali, lakini tukue katika umoja.
Accept the way we are few in the church. Let us accept. But to be united.
Tukisema tufanye jambo, tukue katika umoja na tunafanya, kuliko tukua 1000 na hatuko katika umoja.
When you say that we are doing this, to be in unity, and we do it. Instead of being many in number, but you are not united, you are not in unity.
Hakutakuwa uwepo wa Mungu, lakini kutakuwa maroho ya chuki, kiburi,
There will be no presence of God, but there will be the spirits of hatred, pride,
Amen.
ya madharau, ya
Amen.
despisement,
fitina, itakuwa kwa mioyo ya
Amen.
slandering will be in
watu.
Amen.
people's hearts.
Hatutafikia kwa lengo, lakini wachache tukikuwa katika umoja tutafanya mambo makubwa.
Will never reach the target. But few, when you are united, will do great things and exploits.
Amen.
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 Si ni sawa?
Is it okay?
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Kuja utoe sadaka yako.
Come and give your offering.
Kuja utoe sadaka. Tunaanza na hii line.
Come and give your offering.
Tunaanza na hii line, hii mstari hii.